Welcome back to my YouTube channel. I go by the name 11J. So today mazee tunaongelea kuhusu mazee giving. When you get, give. Katika hii dunia mazee, keki ni kubwa design ile ya kuwa mazee, sote tunaweza tukapata na bado ikabaki. So mazee, ukiona your brother or your sister pale amepungukiwa na kitu na unaweza saidia, wewe rusha tu mkono pale mazee. And always remember mazee, blessings come to those who give. And a hand that give always receive. Always katika hii dunia remember, cheki, kuna leo na kuna kesho. Tusiwe design ile ya kuwa cheki, kila mtu na chake, mpaka yani ukitaka kusaidia mtu unaona hapana. Hiyo haipendezi hata mbele ya Mungu. Na binadamu tu wa kweli aliyekamilika mazee, yeye mwenyewe anaweza feel tu hiyo mazee. Hata tukirudi kwenye scripture in the Bible, Biblia inasemaje? Love your neighbor as you love yourself mazee. That's the first thing. Na when you love your neighbor, huwezi kubali kumwona akiteseka, huwezi kubali kumwona akiwa na shida, huwezi kubali kumwona akiwa na majonzi, na huwezi kubali yani chanzo chochote kibaya kimtokee, na wewe uko karibu, uko na uwezo wa kumsaidia na ukashindwa kumsaidia. Hapa nje mazee tuko same. Na swali ni kuwa cheki, kwani ukisaidia mtu wewe unapungukiwa na nini? Eh? Alafu another so sad thing mazee, mimi mwenyewe nifurahishi ni ile design ya kuwa cheki, mtu anatambulika, mtu anakuwa recognize saa zile hayuko tena duniani mazee, saa zile ameshakuwa past tense. Noma. Hebu imagine mazee, ati mtu akishakufa ndo anatambulika design ya kuwa ile yani kambe yuko hai. Hapo ndo anapewa sifa kila kona, hata watu wako tayari kuja na kuja kuchangia funeral yako mazee. Hapo ndo watu wanajitokeza, wana show support, wanajifanya kambi, yani walikuwa watu wazuri ukiwa hai, lakini it's like mazee watu huwa wanafurahia vifo vya watu hapa duniani. Juu sijui kwa nini mtu akiwa live saa zile anataka msaada huwezi msaidia, lakini kitu kibaya kikishamtokea hayuko tena duniani, ndo mtu yuko tayari kumsaidia. Hiyo it makes sense mazee. Tujikazeni sana mazee, tusaidianeni mazee. We are all brothers and sisters. Alafu hii chuki watu wanaikiana sijui ni sababu ya nini. Sijui ni sababu ya nini. Wewe uone ukinichukia mimi haisaidii, na mimi nikikuchukia wewe haisaidii. What if mazee tu come together as one na tushikane mkono? Ona hii dunia vile inaweza fika mbali. Watu wakiwa ni one love, watu wanapendana, kusaidiana, kujaliana. Hiyo inaweza kuwa amazing. Kitu nyingine amazing sana mazee. One love siku zote.